Mtazamaji wa Bongo5 TV, kama nilivyokuambia, bado tupo jijini Dar es Salaam na tunaangalia tu athari za maafa ya mafuriko ambayo yametokea siku ya jana. Kama unavyoona, RC Makonda tulikuwa naye kwenye ziara, amezunguka sehemu mbili tatu kuangalia maafa, lakini sasa hivi tuko Mwananyamala, mitaa kwa Manjunju, na kubwa zaidi kuna msiba hapa. Kuna kijana ambaye jana naye alikuwa kwenye ile pilika pilika za nini kuokoa, lakini kubwa zaidi tunasikia aliona friji kwenye mto na akalitamani, akatamani friji na akarukia, lakini bahati mbaya ndio ikawa hivyo, haikuwa bahati yake, akaondoka nalo na kubwa zaidi amefariki. Lakini hapa tunaye rafiki yake wa karibu sana ambaye alikuwa naye mpaka dakika ya mwisho na alizungumza naye mambo mengi sana kabla ya kujitosa kwenye mto kuweza kuokoa ile friji. Ninaye hapa uncle, habari yako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Juma Mohamed almaarufu Baba Rozi au Baba Benja.
Okay.
Naishi hapa Mwananyamala Manjunju.
Okay, labda kwa ufupi tu, labda nini kilitokea siku ya jana?
Ni maswala, si unajua vijana sisi ilivyotokea kutafuta riziki. Katika kutafuta riziki ndio hivyo.
Siku ya jana mvua ilikuwa inanyesha na tunasikia ulikuwa na marehemu Rashidi kabla ya kifo chake, na nini kilitokea kwenye ile tukio?
Katika kuokoa Bwana Rashidi, yeye kilichokuta ndio kama ulivyojua hivyo. Alikuwa analitamani hilo nani, hilo friji. Aliniambia mimi rafiki yake bana, kuna kifaa kanikabidhi mikofia. Akaniambia bana, rafiki yangu mimi nakukabidhi hii, nataka nikafe na lile friji pale. Unaona? Sasa mimi sikuweza kumzuia. Unaona? Najua katika kutafuta riziki tena. Nilikifanya aliruka, akaruka darajani kule, akaruka juu. Na kweli akafanikiwa kulirukia ile nani, hilo friji. Baada ya kulirukia akawa anakwenda nalo kwenye maji. Kilichotokea huko mbele mimi sikuweza kujua, nasikia ndo nifariki rafiki yangu.
Okay, na ilikuwa ni kawaida yake kujaribu kuokoa na kuchukua mali ambazo zinatoswa na maji ama?
Si mara ya kwanza, hiyo ni mara nyingi sana. Tulikuwa tuko katika kitokea manani kama haya huwa tunaokoa kuni, kuna kama vitu vyovyote vinavyotokea, kuna magodoro, makabati hivi, mbao mbao hizi, si unajua ni riziki zote hizo. Kuna vitu vya ndani vikitokea ndio hivyo.
Wewe ulikuwa naye karibu sana. Labda haukuogopa kwa tukio analolifanya na mvua ambazo au maji yalikuwa yanapita?
Kwa kweli ndio hivyo ndugu yangu, ikiwa kama siku yako imefika ndio hivyo. Tulijaribu sana kumsihi. No, tulimsihi sana jamaa yetu, hiyo ni hatari, lakini sasa mipango ya Mungu huwezi kuijua. Mipango ya Mungu huwezi kuijua na ndio hivyo.
Okay. So baada ya kumruhusu pale, nini kilitokea baada si alienda sasa mlimfuatilia nyuma nyuma ilikuwaje?
Baada ya kuona masaa yanazidi kuna nini kwenda. Maana tukio hilo lilitokea kama majira kwenye saa 6 mchana hivi. Kwenda tukasubiri, baada ya saa 6 ile imepita, saa 7 ikapita, saa 8, sasa saa 8 tukaanza kushtuka, tukaona sio kawaida. Unaelewa? Basi ikabidi kuna vijana ambao tulikuwa tukishirikiana nao hapa. Wakatoka, tukasema wakamwangalia huko. Vipi mpaka saa hizi ndugu yetu? Wakaenda kule, walipofika kule ndio hivyo wakasikia kuna mtu amenani huko amefariki. Wakaenda mpaka eneo la tukio kule. Ndio hivyo wakakuta askari wameshafika eneo la tukio pale na gari lao. Unampakia basi nao wakaungana nao pale kweli kumcheki ni ndugu yetu Rashidi bin Musa akapoteza uhai.
Okay. Okay, so process zikoje mpaka sasa hivi za mazishi ndugu, na tunaona mmeshiriki pia moja kwa moja?
Sasa hivi kinachofuata hapa baada ya kupata riziki hapa tunasubiri baada ya kisomo. Tunatarajia tukamhifadhi sehemu salama huko. Mbele aende akapumzike sehemu yake ya mwisho.
Okay. Okay. Labda wewe pia ni mwenyeji wa hapa na pia jana tunasikia na wewe ulipiga mbizi.
Na mimi ndio hivyo hivyo yalinikuta mambo kama, lakini namshukuru Mwenyezi.
Jana. Ulipiga mbizi?
Sikupiga mbizi, ila kilichotokea pale mimi katika kutafuta riziki pia hivyo hivyo. Nikateleza nikadumbukia ndani ya hiyo daraja nikatokea upande wa pili.
Chini?
Chini ya daraja ndani ya maji kabisa kule. Nikaingia ndani ya maji nikatokea upande wa pili, bahati nzuri Mwenyezi Mungu kanusuru. Nikawa nimeogelea nikatokea upande wa pili, Mwenyezi Mungu kanusuru.
Okay.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ilikuwa ni kabla ya tukio la mwenzako ama ilikuwa baada ya?
Yaani baada, yani yeye alitangulia mwenzangu kupiga mbizi.
Hajarudi ukapiga ukateleza ile.
Na sisi tukatokea tena swala lingine, kuna ndoo ilikuwa inakuja ya maji. Sasa katika kuiokoa mimi nimekaa vibaya nikateleza nikaingia ndani ya daraja chini kule.
Mwenyezi Mungu kanusuru, nikatokea upande wa pili kule, nikaogelea, nikatokea upande wa pili.
Okay, nini wito wako?
Wito wangu kwa kwanza sisi wananchi tuwe makini inatokea masuala kama haya ya majanga ya maji, tusio wabishi, yani kuwasikiliza wale wanaotushauri, tusio wabishi, tuwasikilize sana wenzetu. Bana, ukiambiwa bana hili swala hili ni lina madhara fulani, tusikilize sana.
Twa?
Naitwa almaarufu Sama Ali. Maarufu sana kwenye mazingira haya yaliyotokea tukio Manjunju, yani almaarufu sana kwa jina hilo hapo Sama Ali.
Manjunju hapo. Okay. Okay, nini kimetokea siku ya jana na wewe ulikuwa ni mmoja kati ya wenyeji na wewe pia tunasikia umenusurika?
Yaliyotokea jana ni majanga makubwa sana. Makubwa sana, na tusifanye tena kitu kama iko hapo. Maana hadi sasa hivi mimi mwenyewe nilikuwa marehemu mtarajiwa. Kwa tukio lilotokea jana, mafuriko yaliyotokea jana, katika kuokoa tu bwana, mimi ni marehemu, nimemwona mtoto mdogo, katika kumuokoa yule mtoto kaniteleza, na mimi mwenyewe ikabidi niteleze. Sema Mwenyezi Mungu mkubwa, ikabidi nimwachie yule marehemu aende. Na mimi nikadandia sehemu husika nikatoka nje.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa kwenye process za kumuokoa mtoto mdogo ambaye alikuwa anaelea.
Ambaye ametokea huko Mbezi Mbezi anapotokea maji.
Okay. Alikuwa na ukimwangalia ukubwa wake ulikuwa ni kidogo sana mkubwa.
Ule mtoto ana umri kama miaka 5.
Okay. Okay. Kwa hiyo kwenye matukio ya namna hii labda una wito gani kwa serikali na wadau na wananchi ambao mnazunguka huko?
Kwa serikali imejitahidi. Kwa serikali hadi sasa hivi, kwa sababu bila serikali hadi sasa hivi tungekuwepo sio watoto wawili au watoto watatu, tungekuwepo hata 10. Yaani kwa serikali imejitahidi, ila juu chini na sisi wenyewe tujizatite, inapotokea mafuriko kama yale tuyakalie mbali. Tusione kitu kama cha masiara. Lakini kwa serikali tusipe lawama yoyote. Imejitahidi juu chini mpaka sasa hivi tunajidai magari kama hivi unaona anapita, na yote tulikuwa tunayaona adimu haya magari.
Okay. Okay, wewe jana mara mwisho ulizungumza chochote na marehemu kabla ya kujitosa na kuweza kutosa kuchukuliwa na maji?
Marehemu tulimpa usia, sema kutokana pale tupo kwenye utafutaji inabidi, lakini tulimpa usia sana kutokana na maji yalikuwa mengi na lile friji naona lilotokea huko, marehemu akasema mimi naenda kufa nalo. Usia mwingi tulimpa, lakini ndio ikashindikana tena. Yeye akawa na nguvu zaidi. Kutokana na ule ni utafutaji pale.
Poleni sana.
Nashukuru bwana.
Unaitwa nani?
Naitwa Sama Ali.
Mambo vipi kaka?
Safi, vipi hali?
Poa poa. Jana nilikuona pale. Maana jana nilikuja hapo. Ulikuwa unaokota vyupa hapo kwenye kona mkono wa kulia hapa.
Ni kweli umeniona na mimi mwenyewe nilikuwepo katika upande wa kukusanya kusanya hivi vichupa na kupata riziki ndogo ndogo bila kumwibia mtu endapo kwapo ni mafuriko. Na tulikuwepo katika ya kutizama jamii, watoto wadogo wasipate ile kuingia katika maji na kuwakataza, endapo sisi wakubwa tulikuwepo pale na serikali yenyewe ilikuwepo pale. Nadhani mpaka marehemu alipofikia kutaka kulivamia lile dude, tulimwambia sisi vitu vikubwa hivi vinavyozidi usitake kuvivuta kwenye maji. Akaleta ubishi mpaka akafikia mwenyewe kusema da, mimi hiki kitu siwezi kukubaliana nacho. Itabidi nikifuatilie mpaka nikipate. Mimi nishikie kofia yangu inaenda kufa nacho hiki. Na kweli akajitosa. Matokeo yake tulikaa kwa kumwangalia kwa muda, tukaona mwenzetu anachelewa vipi tena, mbona anachelewa mpaka saa hizi? Kwa huko alipokwenda mpaka saa hizi ilikuwepo kasharudi. Hebu nendeni vijana mka mwangalie ndugu yenu matokeo yake nakuaje. Baada ya vijana kuwatuma, walipokuwa wameelekea hiyo sehemu, walikuja na taarifa kwamba kijana mwenzetu ameshafariki dunia. Umeona? Sasa tulijua kama vile kifo chake alikuwa anakiona kwamba siku ya leo mimi sitomaliza muda. Au sivyo bwana? Na sisi baada ya kupata dondoo ile tulikuwa na majonzi makubwa sana, kwa sababu tulimwambia asifuatilie kile kitu, ila mwenyewe alitoa maamuzi ya kuacha hadi kofia kwamba ni kumbukumbu kwa kijana mwenzake. Ikabidi haina jinsi, kwa sababu si mtoto, ni mkubwa, au sio bwana? Kwa mimi hapa nipate, ila ni mdogo wangu. Tulitoa hata usia kwamba bwana usikifuatilie hiko kitu, lakini kunajua ahadi ni ahadi, na Mwenyezi Mungu akishaamua lake alipingiki. Hata kama tungekuwa tumemshika pale pale tulipokuwa naye, nadhani Mwenyezi Mungu angemchukua hata kama kakaa hivi. Umeona?
Na mimi nilipokuwa kusikia habari zile nikakatisha hata kuokota yale makopo, nikaa najisikia huzuni sana. Tena huzuni vibaya mno. Mdogo wetu anatutoka hivi hivi, jembe letu. Kwa kutegemea sio kazi yake, lakini ni fundi ujenzi, anapenda kushughulika kwa kazi ngumu, au sio bwana? Akikosa kazi za ujenzi huwa anashughulika hata kuvunja vunja kokoto hizi apate riziki. Tulistaajabu kwa nini alitoa moyo kama ule wa kufuatilia kitu kama kile, na maji ni mengi tofauti hata ya maji yalikuwa yanakuja wiki za nyuma, tulikuwa tumeyafananisha na yale alimino ya miaka ya nyuma, kwa sababu mafuriko yakija watu sisi ndio tunaathirika kipande hiki, na sisi ndio watazamaji wa vijana wetu kwamba haya maji sio mazuri, tunavyokuzuieni zuieni, msitufanye sisi hatuna akili. Yanakuwa mabara yake ni kama haya yanayotutokea. Mtu mbishi na mtu akishaamua kwenda wakati tunamwacha, au sivyo bwana? Bahati mzuri wengine wanatoka, wengine ndo kama hivyo, Mwenyezi Mungu anaamua kuwachukua, au sivyo bwana? Hakuna la zaidi nadhani.
Okay, labda wewe ni kijana lakini pia ulikuwa ni miongoni mwa vijana ambao ulikuwa pale unaokota okota kitu riziki kama unavyosema.
Naam. Ndio.
Umejifunza kitu gani sasa hivi na una wito gani kwa vijana wenzako ambao wanakaa mitaani?
Mimi kitu nilichojifunza, kwa sababu mimi ni mtu mkubwa, au sivyo bwana? Nilikuwa nawaambia hadi vijana wenzangu, jamani, hivi vitu tunavyovivamia vamia hapo, angalieni msishike vitu vizito. Hivyo vitu vizito endapo na haya maji mengi kinaweza kikakuvuta, au sivyo bwana? Kwa sababu nilikuwa nishaona kwamba hivi vitu ni vizito, afadhali maji ni mazito. We balance yako kushika bomba unaweza ukateleza, kwa sababu na kile kitu na maji akakuvuta kule kule, ikawa tena balaa lingine kama lilomtokea ndugu yetu aloamua maamuzi ya kuchumpa, na maana kuingia kwenye maji, kudive kwamba yeye ni mwogeleaji upande fulani, na kweli alituonesha kwamba yeye ni mwogeleaji, alichumpa na alienda alikamata ile friji likampindua, akaja akageuka nalo akakaa juu, tukawa na matumaini moja kwa moja yale maji hayatomshinda. Lakini uko mbele alipofika marehemu alipigwa pigwa na miti, ndio maana tukapata kama msiba huo tukuta tuna majonzi mpaka sasa hivi unavyotuona, kila tukikaa tunakuwa wote tumenyongea. Kwa maana hiyo hata litapotokea tena jambo kama hili, hatutokubali kijana mwenzetu ajitose, tutaendelea kumshika, hata tukubali kupigwa na kijana mwenzetu, lakini yale maji asipende kuyaingia.
Asiaguse.
Naam, swala kama hilo nadhani hata watu wenzangu wanaonisikia popote pale wakiona maji kama yale wajitahidi kuwakataza vijana wenzao, wasikubali waingie tu kwenye maji hivi hivi, endapo wanajua haya maji ni kitu cha hatari.
Ni hatari.
Nadhani waliona kwamba vijana wa Mwananyamala kwa Manjunju tawi la Mbuyuni walimzuia kijana mwenzao, lakini ilishindikanika kutokana aliamua kudive kwa maamuzi ya kwake mwenyewe. Nadhani alishaambiwa vitu hivi vidogo vidogo okoteni, lakini vitu vizito msipende kuvishika, vitakuvuteni. Sasa yeye alitamani na tamaa yake kwamba kulifuata friji atapata kiasi cha hela ya riziki ya kula, kumbe hajijui ndo kama anatoa roho yake. Umeona? Nadhani hamna la zaidi.
No, kaka umeongea vizuri sana.